Uzinduzi wa jezi.
Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote walioweza kuhudhuria katika hafla yetu hii leo.
Niko live. Nakupigia. Nakupigia. Nakupigia.
Ni kweli tunafanya hafla hii ya uzinduzi katika mazingira magumu, na ndio maana tukaona ni bora tuje kufanyia hapa kwenye duka la mdhamini wetu Sandaland. Tunafahamu sote kwamba wiki iliyopita wenzetu walipata maafa kwa maana ya jengo lililokuwa linashirikisha wafanyabiashara lilianguka. Kwa hiyo tukaangalia namna ya kuweza kufanya uzinduzi kwa sababu maisha yanaendelea, lazima tuendelee na program nyingine, na ndio maana tukakubaliana tuje kuzindua hapa. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini bado kwa kuwa Mungu ametujalia uhai, basi tunayo nafasi ya kuendelea kupanga mipango mingine. Kipekee ni kushukuru sana Sandaland. Kumekuwa ni mfano bora katika utekelezaji wa haya mambo. Jezi ulizotoa ni nzuri na naamini wanasimba wote watakuunga mkono kwa kuzinunua ili waende kuunga mkono timu yao katika mashindano yanayokuja. Nakushukuru sana dada yangu Fatima. Udhamini wenu unatuongezea tija katika utekelezaji wa timu yetu, kwa maana kwamba fedha ambazo mmeingiza zitasaidia katika ufanisi wa ushiriki wetu katika mashindano haya. Kama alivyosema Ahmed, jezi ni hizo rasmi, kinywaji rasmi kwa wanasimba katika mashindano hayo ni Mokola, na kutakuwa na maji pia ambayo tutakuja kuyaweka katika mechi hiyo. Ni mfano tu wa kuwafundisha wale ambao wanapenda kuiga, kwa sababu hivi vitu vyote sisi tunaanza na wao wanafuatilia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu. Lakini katika programu ambayo tunaizungumza leo, naomba hili wale ambao mpo hapa wana Simba na ambao si wana Simba, tumekubaliana na wenzetu wa Jakaya Kikwete Cardiac Center kwamba tutafanya zoezi la uchangiaji wa damu, na hii inakuwa ni sehemu yetu ya uchangiaji katika jamii. Nawaomba sana wote ambao watapata nafasi katika tarehe ambayo itatajwa hapa, naamini itakuwa tarehe 24, Tanzania nzima tushiriki kwenye uchangiaji wa damu. Mo Foundation wako tayari kufacilitate maeneo yote muhimu. Ndugu zangu, uwe na fedha, uwe na mali, uwe na uwezo wa aina yoyote, hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa. Hakuna. Na serikali yetu hapa imefuata mfumo wa dunia nzima, damu haiuzwi. Ni sisi na mioyo yetu ya imani ndiyo ambayo itaweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu wengine. Yule ambaye anaona zoezi la uchangiaji wa damu ni jambo lisilokuwa na maana, basi hata akili yake itakuwa na hitilafu. Kwa hiyo naomba tuthamini maisha ya watu. Kama mnavyofahamu, tukio hili limetokea juzi peke yake imeleta upungufu wa damu kwa zaidi ya chini ya 30%. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na imani zote za dini zinachagiza watu kujitoa kuchangia wenye mahitaji. Kwa hiyo nitaomba sana wanasimba wenzangu tushiriki, lakini na wale ambao si wanasimba pia ni haki yao na wao kuweza kusaidia jamii yetu. Si serikali wala si na uwezo wa kununua damu mahala popote. Damu haiuzwi. Kama inafanyika mambo ya magendo sawa, lakini sisi tuende katika mfumo rasmi uliowekwa tuchangie damu. Vinginevyo niwashukuru sana na niwatakie heri katika maandalizi. Tarehe 28 tutakuwa na mechi yetu.
27.
I mean tarehe 27, samahani. Tunaamini siku hiyo serikali imetangaza kuwa ni mapumziko kwa sababu ya uchaguzi, lakini inawezekana ikawa pia ilikuwa ni mapumziko kwa ajili ya Simba iweze kupata maandalizi ya kutosha, maana itakuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana wote ambao wanaenda kushiriki uchaguzi, wakimaliza uchaguzi wataenda kushiriki katika mchezo ambao utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Tunaamini kabisa kwa maandalizi yaliyofanyika kwa wachezaji na benchi la ufundi na ninyi wana Simba ambao mko tayari kuiunga mkono timu yenu wakati wote, tutapata ushindi wa kutosha, ikiwa ni tunafungua pazia la kuendeleza katika mashindano ya kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie heri.
Tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wamepata maafa na tushirikiane na serikali na vyombo vingine katika kuhakikisha kwamba wenzetu wanarudi katika hali ya kawaida kwa kuwafariji na kuwapa moyo wa shukrani. Asante sana.
Makofi kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu.